Yes, tupo kwenye iftari ya Paula na Kajala, lakini pia fahamu kwamba bila Paula Kajala, ndugu yetu Omari inabidi ahusike kwa namna moja ama nyingine. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Uko vizuri Sheikh Omari?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Hongera sana kwa ajili ya familia ambayo pia nimekuona mmekuwa na chemistry nzuri. Na kwanza najua iftari ilikuwa ni ya Kajala na Paula. Kwa namna moja ama nyingine utakuwa umehusika.
Baada ya hapo tutahitaji mkurugenzi wa Real Moment kwa ajili ya neno la lolote kutoka
For the first time pia wamekuambia kwamba tuna iftari. Kitu gani kilikujia kichwani kwako?
Ukomavu tu wa akili kwa sababu
kwenu Real Moment, mwakilishi au mkurugenzi wa Real Moment,
mtu kama Paula amekuwa na vitu kama hivi ndio vinamuonesha dhahiri kwamba sio tu kupata mtoto, amekuwa hata kiakili pia anaweza kufikiria vitu ambavyo kama hivi, vitu vya kijamii na vitu vya kuwagusa watu wengine, naelewa. So mimi nampongeza sana na mimi pia nimekuja kama mwalikwa, so nimefurahi, nimependa kila kilichofanyika hapa, mazingira ni mazuri, watoto wameenjoy iftari na nini, so mashallah, kila kitu mashallah.
mwakilishi au mkurugenzi wa Real Moment tafadhali.
Idea ya kusema wafuturishe watoto yatima ilikuwa ni idea yao wenyewe ama ushiriki kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, ilikuwa ni idea yake mwenyewe. Yeah, idea yake mwenyewe.
Baada ya shughuli zote, mwishoni tutakuwa na dua kutoka kwa watoto, kwa naomba tusiondoke tafadhali.
Mimi ameniambia tu kwamba nataka nifanye hivi, nikamwambia sawa, tuko nyuma kwa ajili ya kusupport kwa namna yote.
Okay.
So tumefurahi na tunashukuru watu wote ambao pia wameweka mkono wao kwenye hili. Mungu awabariki sana.
Okay. Nimepata watu wengi sana leo. Tumeona baadhi ya mastaa ambao pia leo wamehudhuria iftari yenu.
Yeah.
Tumeona timu ya Jua Kali, tumemwona Aunty Ezekiel na wengine.
Picha hii ni ya watoto pamoja na
Chemistry imekuwa nzuri.
Real Moment ambao ndo sponsors, main sponsors wa shughuli yetu ya jioni ya leo.
Unahisi ni ukaribu wa Paula ama ni ukaribu wa Kajala? Ama ni ukaribu wa MARIOO?
Baada ya hapo, kabla hawajaondoka, nitaomba neno lolote kutoka kwao.
Kwanza kabisa mama mwenyewe ndo ameweza kutengeneza huo msingi mzima. Then Paula naye amekuja amefuata hiyo misingi.
Timu ya Real Moment tafadhali, tuko nje ya muda,
That's why vitu kama hivi vinaweza vikafanyika ndani ya uwezo wao. Kama unavyoona hapa, wewe mshikaji wangu na watu wengine na washikaji zangu, lakini mimi sikuwa nimetoa simu yangu kuwapigia watu kwa sababu sio shughuli yangu.
lakini pia kwa manukato mazuri wanaitwa Lady
Okay.
Ni kitu ambacho bibi mwenyewe ameamua kukifanya na ilikuwa ni kuchukua tu, yani ilikuwa sisi ilikuwa ni kuhakikisha tu kwamba kitu kinafanyika kwenye mazingira ambayo yatatufavor zaidi.
Nadia. Instagram unaweza ukawafollow kwa ajili ya details zaidi kutoka kwao. Hiyo ni timu ya Real Moment wakipata picha ya kumbukumbu la tukio kama hili.
So nimefurahi kama amefanikiwa kufanya kitu kikubwa sana, na yeye mwenyewe nafikiri anaweza akaiongelea vizuri zaidi hii kitu kwa sababu kwa asilimia kubwa yeye ndio ameweza kuifanya hii kitu.
Kiimani labda pengine nimekutana na maswali mengi ya labda pengine Omari, wewe ni mtu ambaye pia umeshika dini.
No.
Watu wanaulizana kwa Paula bado ni Mkristo, mama yake pia ni Mkristo, au wanafuturisha, labda pengine ingesingekuwa labda wewe na Rajabu.
Of course kwa mfano kama Paula yeye ni Mkristo kwa nje, lakini kwa ndani tayari ameshakuwa Muislamu kwa sababu yuko na Bwana Omari na
Mashallah, mashallah.
Naomba kutoa nafasi kwa
kila siku mawaidha ni kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu. So anaenda kukaa katika misingi hiyo, na hata mimi nafurahi kuona
mwakilishi wa Real Moment ambaye japo kwa dakika 2 atatueleza
Tunasubiri lini sasa kulimaliza ile Omari?
ili tutalimaliza, liko ndani ya uwezo wetu inshallah.
chochote. Karibu sana.
Basi wewe familia yetu
Anasali naye?
Tutulie watoto.
Anapiga rakaa pia?
Tunyamaze kidogo.
Taratibu taratibu, unajua utofauti wa dini ni mkubwa sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
So pia hata wale maimamu wenyewe wale watu watoa dawa wanashauriwa pia wanapotoa dawa kufundisha watu vitu waweke, kuna vitu wanatakiwa virahisishe kidogo, ili mradi watu wasione kama ni adhabu, waone ni kama maisha mengine ya kawaida.
Sana. Unajua kwa nini wapiga picha wako wengi sana hapa? Katika ukuaji wenu hamna kitu kizuri sana kama kuwa na zile nyakati ambazo ukikua ukikaa huko mama anasema na mimi nishapiga picha na Harmonize.
So hata mtu kama yeye anapotoka kwenye upande huu kuja kwenye upande huu huwezi kumswitch tu moja kwa moja, unaelewa vizuri.
Asante.
Kwa hiyo taratibu taratibu nafikiri atakuja katika hayo mazingira.
Yes. Sasa mnamuona kaka huyu hapa? Huyu anatokea Real Moment na huyu kazi yake ni kufanikisha nyinyi.
Labda pengine umepata nafasi ya kumchagulia jina?
Mkishakuwa mtaitafuta
Jina nalo yeye mwenyewe.
Kwa hiyo atatoa yeye mwenyewe.
kampuni inaitwa Real Moment, mtasema nilipigaga picha na Harmonize, nataka nione
Analo tayari, kashapewaga na mzee wake kabisa.
Okay, swali langu la mwisho.
picha yangu. Sisi ndo kazi zetu.
Last time nilifanya interview na Mwijaku, nikawa namuuliza kuhusiana na imani pia ulikutana nayo hii.
Ehe. Ukienda kuangalia mtamwona Tamara anapita pita, tumechukua ile moment. Sisi ndo kazi yetu kubwa hiyo hapo kama Real Moment.
Nikamuulizia kuhusiana na Harmonize kama anafunga, akakutaja na wewe kwamba wale ni funga yao ni ya show off, hawamaanishi kwenye swala la funga.
Kwa hiyo na kwa wazazi ambao wako huko, Real Moment ni kampuni ambayo tunahusika na kuchukua zile moments za watoto, hususan ni watoto, lakini tunaanzia kuanzia
Na imani wewe ni mtu wa karibu sana wa Mwijaku, sometimes mnaongea na anakutembelea. Lina ukweli kiasi gani
Lipi ambalo lina ukweli kiasi gani sasa?
maternity. Kwa hiyo kama mama unataka kuwa na kumbukumbu yako
la ufungaji yani?
Tunafunga. Mimi nafunga of course.
kabla hujajifungua na baada na mtoto wako anavyokuwa, basi Real Moments ndo sehemu sahihi
Kwa nini hana imani na wewe labda pengine ufungi?
Unajua pia yani chumvi pia zimekuwa nyingi sana.
ya kufanya hiko kitu. Kwa hiyo mimi nawakumbusha tena, sisi tunaitwa kina nani?
Inawezekana kiukweli, inawezekana kweli ikawa ndio hivyo. Ila yani binadamu tunapenda sana kudilute vitu, naelewa vizuri.
Sijasikia bado, rudieni. No, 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 no. Again.
Tumekuwa ni watu ambao tukipata kitu kimoja tunaongezea mbili, tunaongezea tatu, huyu anaongezea nne, huyu anaongezea tano, mpaka anafika 10.
Kwa hiyo hiyo mwende mkaandike. Mkikua tafuteni Real Moments, waambie naomba picha nilipiga na Mario, nilipiga na Paula, nilipiga na Kajala, nilipiga na Harmonize.
Kwa hiyo unakuta hata kwenye masuala ya dini yani vitu vinakuwaga vingi, complications zinakuwa ni nyingi kwa sababu ya watu.
Sawa?
Huyu akipokea Na yeye aliongezea nakshi kidogo, akilipokea aliongezea nakshi.
Asanteni sana, karibuni.
So mimi sijui ukweli uko wapi kwenye hilo, lakini imani yangu inaniambia kwamba
Wewe ulivyokutana ile clip ya Mwijaku ulishukuliaje?
Sijakutana kwani alisemaje?
Real moment.
Alisema kwamba wewe ufungi na funga yako ni haramu. Alizungumza.
Haya, rudini mkakae sasa.
Mwijaku ni mtu akaongea tu, lakini tunafunga
Rudini tukakae.
Okay.
inshallah, na mwakani funga yetu itakuwa nzuri zaidi ya mwaka huu.
Bwana, kwa hiyo ni ndoa mwakani.
Inshallah. Inshallah.
Ndoa mwakani.
Inshallah.
Okay.
Sifon Lovers, wakali wa hizi kazi
Lamata
T 682 ELX, tafadhali tunaomba uende kwenye gari yako sasa hivi, kuna changamoto kidogo. Ginimbi, kila mtu ataonekana. Sogea pale, nenda pale mbele, nenda pale mbele uweze kupata picha nzuri ya kumbukumbu.
Fresh, unaweza kuongea. Ndio. Anakaa kule kwao. Anakaa kule kwao, anakuja huku, yaani hivyo hivyo. Maisha ndo yale yale, naenda kule anarudi. Kama sasa hivi analala kule.
Watoto msishuke, bado tuna
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.